Umeona?
Eh.
Kote, yani yote mashamba yote, yote, yote.
Ya kwenu.
Eh, na ili hapo.
Sawa sawa sawa.
Tumeona brother, hii. Yote miti miti yote.
Kote kwenu.
Kwetu sisi.
Mm.
Mm. Sasa nimeona nikaona simami hapa.
Eh.
Ndio nikaona nikulete huko.
Sawa sawa.
Kuna vitu vingi sana. Na hii shamba ile mpaka mzee John kumuuliza yule kwetu. Ili hapa ili letu.
Eh. Eh.
Eh, haina shabu kabisa.
Miti ipo kwenu yote.
Hii miti yote ipo kwetu yote.
Sawa sawa.
Mm. Sasa mpaka chini kule kuna miembe iko kote.
Mm.
Mwisho wetu sisi hapa.
Sawa sawa. Mimi bwana, kuna bwana mmoja akanielekeza, nimetokea kupenda mazingira ya kwenu hapa.
Ndio. Eh.
Eh.
Hii miti yote ipo kwetu.
Sasa hizi bwana.
Safi safi.
Ah, vipi brother?
Safi kwema.
Mbona na hamna shida kwa sababu huku kwetu kote kwetu sisi.
Eh. Sawa sawa.
Mpaka kina mzee John wale mpaka huko tu. Yaani njia imepita kwetu.
Eh. Eh.
Mm.
Samani. Nini kinaendelea hapa bwana?
Hapa. Hapa si tupo hapa tunafanya biashara ndugu yangu. Eh. Naona uko unapita.
Hivi viwanja ni vya kwetu. Na hichi kiwanja mnachokiona hapa ni cha kwangu mimi.
Hmm?
Alafu nasikia masuala ya kuuziana sijui nini. Una idhini gani ya kuuza viwanja vya watu?
Ah, unajua brother, ngoja kidogo eh.
Ndio.
Sema brother, wewe unajua unaona hivi kitu kipo tu kama nifanye biashara, si unajua njaa leo baba. Eh. Eh, haina shida kabisa.
Okay. Afande Sele.
Ndio.
Huyu ndio yule kijana nilikwambia ni tapeli, anauza viwanja vya watu.
Ha?
Ndio huyu.
Ah, kwani basi brother haina shida.
Anauza, tulia.
Ah.
Naomba tulie. Sawa.
Tulia. Tulia. Unaenda.
Anauza viwanja vya mpira, anauza viwanja vya shule, anauza nyumba za watu. Akamtapeli mama wa watu na ndio nilikukabidhi faili lake la upelelezi.
Na mimi nimemwona.
Mimi?
Eh.
Kwa hiyo anabidi aende akatoe maelezo vizuri kituoni. Nahisi hamna muda wa kupoteza.
Ah, basi brother kama vipi biashara imekufa basi.
Ah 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 ah.
Eh? Brother mnumiza brother.
Inuka tu, inuka tu. Inuka tu, inuka.
Eh, brother, imesikia.
Inuka, inuka, inuka. Twende, twende.
Brother,